Huku je?
Super nyota, super nyota.
Niambie babu. Oa kama kaa. Maria. Oa mko fresh. Mambo yanaenda. Oa mwanangu. Sikia mwanangu, tunataka utuchanie kwanza uingie kwa michano. Pesa na mule yani. Ngoja nikuwekee dude.
Baridi, baridi, baridi.
Ah, Igoma. Igoma.
Sio michano mingi oh.
Yeah.
Yeah. Yeah. Yeah. Woo! Listen. Yeah, yeah. Tufatane. Yeah. Yeah, yeah. Tufatane kwa pamoja, usije niacha mami, kwani wazazi wananingoja wakone mkwe nyumbani, mimi nafiri paradise nikiwa nawe mami, mwili paradise, penzi lako kitandani, mimi napenda vile ulivyo, uzuri sokalo light, uwepo wa asili kiukweli unamzidi feti, sauti ni nyororo ya diva ina kasoro, usije niache mami nikaja imba oyoyo, sina maneno siwezi sema, tafuna mikibogoyo, nafanya kila kitu sababu ya upendo wa moyo.
Yeah. Yeah.
Asu baby wangu, we kipenzi changu, chaguo la moyo wangu, sije niacha peke yangu.
Yeah.
Mola kakuumba sababu ya upendo wangu, wako mindo wangu, maraika wangu. Inatosha babu.
Au sio?
Mimi nilijua tu lazima watu watajwe humo ndani humo.
Lazima mwanangu fagilie chako.
Wewe mtaachaje kuto kumtaja mtoto mzuri babu?
Nakubali.
Wewe mtoto mzuri babu. Kwa jina naitwa Hussein Mfaume Kitambulio, ni kiongozi wa Tabora Talented Society, lakini pia ni CEO wa Sumoso Company ambayo tunatarajia kukamilisha usajili hivi punde na mwisho wa siku tuweze kuwa na hii kampuni. Malengo yetu ni kujihusisha na masuala ya sanaa, lakini pia tutajihusisha na masuala ya kilimo. Tuna malengo mengi ambayo tunahitaji kuyatimiza tukiwa kama vijana. Mpaka sasa tumeshafanya filamu nyingi sana, lakini soko bado limekuwa ni changamoto kubwa sana kwetu. Haina maana wote waliofanikiwa kimaisha wameajiliwa au wanafanya kazi serikalini. Naomba nisikilize. Unaweza ukajiajiri na ukawa na maisha mazuri kabisa. Hebu tazama Mo Dewji, Bakhresa, hawa wote ni wafanyabiashara katika nchi yetu na wanaishi vizuri, hawajaajiriwa hawa. Kwa nini ukate tamaa hali ya kuwa unaishi? Naomba unisikilize vizuri, unapaswa kubadilika. Malengo yetu ni kujihusisha na masuala ya sanaa, lakini pia tutajihusisha na masuala ya kilimo. Tuna malengo mengi ambayo tunahitaji kuyatimiza tukiwa kama vijana. Mpaka sasa tumeshafanya filamu nyingi sana, lakini soko bado limekuwa ni changamoto kubwa sana kwetu, kwa sababu kuna watu wakati bado wanatufanyia vitu ambavyo vipo tofauti sana, lakini kufika Azam, kufika DSTV bado kwetu imekuwa ni changamoto. Lakini tukiwa kama vijana, nilikaa chini nikatafakari, nikawaambia vijana wenzangu, kwa nini tunapata tabu kiasi hiki? Japokuwa filamu ni kazi yetu na ni kazi ambayo tunaipenda. Tukashauriana, mwisho wa siku tukaja na wazo letu kwamba kama Sumoso ina mambo mengi ambayo tunahitaji kufanya. Tunahitaji tufanye kilimo, tunahitaji kufanya vitu vingi vya kiburudani, hususan masuala ya sanaa. Mshua. Sikia mzee, nyimbo gani unaoipiga faza? Nisikilize basi kwanza. Mimi kuna ngoma nataka unipigie.
Vipi?
Nataka nipate lau nafasi kusema nawe kidogo, ah mama, mwenzio naumia.
Wewe hii nyimbo umejulia wapi? Wewe hii nyimbo umejulia wapi?
Mimi kipindi kile mzee sinakumbuka, nipo dogodogo na muimbia imbia bi mkubwa pale nini, bi mkubwa anafurahi.
Na hizi ndio zilikuwa nyimbo hizi. Hizi ndio zilikuwa nyimbo. Hii nyimbo ya siku nyingi kwelikweli. Imepigwa na bendi moja inaitwa Kilwa Jazz chini ya uongozi wake Ahmed Kipande. Naomba nipate nafasi.
Sema unajua nini Faza? Kwa nini nimeimba hii nyimbo? Mimi kuna mtoto mmoja nimemuelewa kichizi yani. Portable moja nyembamba, piskali ndefu. Yani nimeielewa kichizi Faza.
Unasema kweli au natania?
Sasa mimi sina nakupanga Fadhili wangu.
Wazo zuri. Alimradi tu usilete waduanzi waduanzi hapa wakatuletea corona ikawa balaa. Lakini kama yuko vizuri, ndio wazo zuri hilo.
Sikia Faza.
Sipendi.
Yaani swala liko vipi? Siku hizi reception alafu tabia tunarekebishana. Mimi nataka nimchukue aingie mtaani. Si unajua bi mkubwa hayupo hapa, namleta hapa hapa kitaani.
Au sio?
Yeah.
Basi sawa, haina matatizo.
So unajua nini Faza? Mimi nataka nipigie hiyo ngoma.
Nimelizia hiyo. Hiyo la nafasi.
Yeah.
Ah, huyu naye. Haya.
Kwa nini tusianze pia na kilimo? Tukakubaliana, na mpaka sasa mnavyotuona tupo site. Kama mnavyoona ili eneo, tumeamua kufanya kilimo cha viazi. Tumechukua kama eka 5 hapa, ndio tunapambana nayo kama mnavyoona tumeanza, lakini huko nyuma yangu kuna poli kubwa hilo. Tunabidi tupambane mpaka tulimalize ili tuangalie riziki yetu inapatikana vipi. Lakini pia malengo yetu ya Sumoso Company, tulikuwa tunahitaji kuwa na miradi mingi sana. Miradi mingi ambayo imejikita kwenye swala la kilimo. Hakuna mtu asiyefahamu kilimo ni uti wa mgongo. Kuna kitabu cha zamani sana cha nadhani nikikumbuka ni kama cha darasa la 5 au darasa la 4, kiliandikaga shairi moja ambalo lilikuwa linasema, karudi baba mmoja toka safari ya mbali, kavimba yote mapaja na kutetemeka mwili. Lile shairi lilikuwa linazungumzia yule mzee kwamba anahitaji kufariki, muda wake wa kuishi duniani umeisha, anafariki. Lakini usia anaowaachia watoto wake kwamba kama wanahitaji mali, mali ipo shambani. Kwa hiyo tukalitazama hili na vijana wenzangu tukaamua na sisi sasa ngoja tuchukue ushauri wa huyu mzee, tukiwa kama wasanii tuziweke kamera zetu kwanza pembeni na tuingie shamba tulime. Na kitu kikubwa kilichotusukuma ni kauli ya mama yetu mpendwa, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kauli ambayo aliizungumza kwamba siku moja anatamani kuja kuilisha Afrika. Hiki ni kitu kikubwa sana. Ni kitu ambacho kinahitajika kifanyike kwa vitendo na si kibaki kama nadharia katika vitabu au iwe ni kauli ambayo isitendeke. Lakini kama itafanywa kwa vitendo, hili jambo ni kubwa sana, litatupa heshima kama taifa, lakini pia litakuwa na uwezo mkubwa wa kunyanyua uchumi wetu.
Maneno yako siku zote yamekuwa ya kunifariji na kunipa moyo, lakini hayafanyi kazi katika maisha yangu. Hapana mdogo wangu, usiseme hivyo. Kila kitu kina wakati wake. Kama umekosa leo, kesho utapata. Unapaswa kumtegemea Mungu kwa kila jambo. Na hili mama amelionyesha kwa mifano kwa kuiongezea hela Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Lakini kama haitoshi, akaja na mradi ambao unaitwa BBT, ni Building Better Tomorrow, kwamba vijana karibia 810 wamechukuliwa, wamepelekwa Dodoma, wanaenda kufundishwa masuala ya kilimo na mwisho wa siku wawe wataalamu na kuweza kuzalisha. Kwa hiyo kama sisi wasanii tukakaa chini tukatafakari, nikazungumza na wenzangu, tukasema sawa, nafasi hiyo ya kwenda huko Dodoma hatukuipata, nini cha kufanya? Hebu tuingieni kwenye kilimo na sisi kwa namna moja au nyingine, tuone na sisi tunajikwamua vipi, lakini tunamuunga mkono mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan. Kitu kingine ambacho naweza kukizungumzia kwamba Mama Samia yupo karibu sana na vijana, anatupambania sana sisi vijana, lakini mwisho wa siku hatuhitaji kumwangusha, tunabidi tupambane kwa lengo la kufikia lile ambalo yeye analikusudia. Nipende kuwahusia vijana wenzangu, hebu tuache kukaa tu mitaani na kulalamika, tujaribu kufikiria nini cha kufanya. Kama hivi sisi tulivyoamua, tumeamua kuja shamba na kuanzisha kilimo, basi vijana wenzetu nao tunawakaribisha kuungana na sisi. Hatuna choyo, tunahitaji ushirikiano kwa nguvu moja. Tukifanya kitu kwa pamoja, nadhani tutafika mbali sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Bwana. Jioni ya leo ningependa kuwashirikisha maandiko matakatifu na tutamwangalia Mfalme Suleiman jinsi alivyoweza kuwa anaionya dunia na kuelimisha umma au jamii. Tukifungua kitabu chetu cha Mithali 1 ule mstari wa 7, nao unasema, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu huidharau. Hapa Mfalme Suleiman alikuwa na lengo moja tu la kuweza kuwaambia vijana au watu waliokuwa katika kizazi hicho au kizazi tulicho nacho kwa sasa, ya kwamba tunapaswa kumcha Bwana katika nyakati zote za uhai wetu. Lakini katika ulimwengu wa sasa tunaona vijana hawapo kabisa katika kuangalia swala la kumcha Bwana. Wanafanya mambo yao, hawaangalia kwamba kuna siku ambayo wanapaswa wamche Mungu, hawaangalii kwamba kuna siku wanatakiwa waende kanisani angalau wamuombe Mwenyezi Mungu kwamba wametenda dhambi. Wao wanafanya mambo yao. Lakini Mfalme Suleiman akajaribu kuambia kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo vijana wa sasa kama tunavyowaona, wengi wavuta bangi, wengi wanafanya mambo yasiyoeleweka, wengi wanavaa nguo zimekatika huku, wengine yani wanafanya mambo ya ajabu kabisa, kwa sababu hawana maarifa ambayo Mfalme Suleiman alikuwa akijaribu kuwaeleza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo basi, wakati tunaendelea kumalizia jioni ya leo, ningependa kukuasa kijana, walau uweze kuyafuata maagizo ya Bwana Yesu kama alivyoandika Mfalme Suleiman.
We mwinjilisti, unanikumbuka?
Bwana Yesu amesema,
We mwinjilisti, unanikumbuka au unaongea ongea tu nini?
jana sikufahamu,
Unifahamu?
sikufahamu kabisa.
Endelea.
Bwana Yesu apewe sifa. Mfalme Suleiman hakuacha, aliendelea na kusema, mwanangu, yashike sana, yashike sana mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Mfalme Suleiman hakuwa kichaa nyakati hizo, alijaribu kuzungumza ukweli uliokuwepo katika wakati wake, na hata wakati wa sasa tuliopo vijana tunakumbana na tatizo hili hili. Vijana hawana adabu kwa wazazi, vijana hawasikilizi wazazi, vijana wanafanya mambo yao, na sio vijana tu, hata wakati mwingine watu wazima wanashindwa kufanya maamuzi.
Lakini Mfalme Suleiman alijaribu kuwaonya hapo awali. Tuangalie katika kitabu hicho cha Mfalme Suleiman katika ule mstari wa 9, Mithali 1 mstari wa 9, anakwambia kwa maana hayo yatakuwa kilemba kichwani pako na mikufu shingoni mwako. Hayo ni maneno ya Mfalme Suleiman katika kuwaelekeza vijana. Alikuwa hajakosea Mfalme Suleiman katika swala hili. Bwana Yesu apewe sifa.
Oya wewe, hebu nisikilize kwanza. Bora piga piga makelele sana.
Mimi nipo kwa ajili ya kutangaza neno la Bwana na sio kupiga kelele kama unavyoniambia. Mwenyezi Mungu amenituma niweze kuhubiri neno lake. Niutumie ujana wangu, nitumie nguvu zangu, bado ningali hai. Isije kafika siku nikajuta kama wewe unavyozungumza hapa.
Nisikilize. Lakini pia ni waase vijana wenzangu, hususan wale ambao wanatoka mavyuoni. Kwa mfano mimi nimemaliza chuo 2017. Nilichukua Bachelor of Arts with Education. Maana yake mimi ni mwalimu. Lakini sasa hivi nipo kwenye sanaa na sasa hivi nipo katika kilimo. Nalima. Sijaamua nikae nianze kulalamika, oh, kwa nini nimekosa ajira toka 2017 hadi sasa hivi miaka mitano inaenda, huu mwaka wa 6, rais hafai, sijui nini, uongozi. Hapana. Tunahitaji kama vijana kuamka. Elimu tulioipata tuna uwezo wa kutumia fursa zingine tofauti na tukajipatia kipato, lakini pia tukasaidia uchumi wa nchi yetu kuendelea. Hivyo tusibaki kulalamika. Hebu tuingieni site, tupambane, tuone maisha yanaendaje.
Nikusema niafukie haya madudu.
Tumefunga njia hivyo. Yaani mwanangu kwanza nipo kwanza. Nitaka kuongea hata sina aibu tena kwa umma. Safi tu shida. Hii kwanza shida. Tungekuwa tuko zetu huko.
Kuna mikopo ipo halmashauri, inahitaji tupambane kama vijana, tuungane kama vikundi, tuviunge vikundi, twende tukachukue ile mikopo na kuanzisha miradi ya kiuchumi. Lakini kama hiyo haitoshi, bado kuna mambo mengi ya kuyafanya kama vijana. Kwa nini tukae mtaani? Hivyo nawaasa vijana wenzangu, hebu tuichukueni hii fursa. Na nikwambie tu kitu kimoja, katika kila changamoto kuna fursa ndani yake. Kwa hiyo kama tutabadilisha hizi changamoto zetu, basi ndani yake tutapata fursa na maisha yatakwenda. Haina haja ya kujihusisha na mambo yasiyofaa, kuwa wakabaji, wezi, kuuza mwili. Ni vitu ambavyo vinakuwa kama tumefilisika kiakili. Tukae chini kama vijana, sisi ndiyo taifa, sisi ndiyo wa kulijenga taifa letu. Tuache malalamiko, tufanye kazi kama msemo wa mama unavyosema, kazi iendelee. Tufanye kazi, maisha mengine yaende.
Anajua kabisa yeye ni mama wa rafiki yake, lakini kaja katupola pale pochi mbele yako na wewe ukishuhudia. Yule ni binadamu kweli yule?
Yaani hata sielewi mama tunafanyaje.
Na ana wazazi yule msichana?
Ndiyo, yupo na kaka yake. Ila mama, haina shida. Mimi kwa kina Sangu Sangu napajua.
Basi haina shida, tutafika mpaka nyumbani kwao.
Sawa, tunaenda pale pale ambako kaka yake. Basi tuondoke mamangu, maana nimechoka. Yaani yule.
Haki ya Mungu, ila kuna vitu vyangu, kuna kadi zangu, kuna vitambulisho mule, kadi ya benki.
Yaani mama usijali kwa sababu tunapajua kwao. Tutaenda.
Haya mwanangu.
Koba kichwani.
Mwanangu, mbona nifanyie hivyo mwanangu?
Weka kichwani. Weka kichwani. Ruka. Ruka babu.
Oya, twenzetu. Nimpongeze rais wetu mpendwa kwa jitihada anazozifanya akiwa kama mama na katika harakati za kulinyanyua taifa letu. Kiukweli nguvu yake inaonekana. Asanteni sana.